Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari iliyoweza kutufikia katika media hii pendwa ya Bongo Choice siku leo ya tarehe 27 mwezi wa 4 2026, msanii mkongwe wa filamu nchini Hashim Kambi amefariki dunia, ambapo taarifa za kifo chake zimeweza kuthibitishwa na msemaji wa shirikisho la filamu nchini Coleta Raymond, ambapo amepigiwa simu na media ya AyoTV na amezungumza taarifa za kifo cha mzee Kambi. Huyu mzee tulishamuona katika kazi zake mbalimbali, ni mwigizaji wa filamu, tamthilia, tumemuona kazi zake ni nzuri sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Na media hii ya Bongo Choice tunaweza kusema tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki wote waliofikwa na huu msiba, na tunaweza kusema ni pigo kubwa sana katika tasnia ya sanaa ya uigizaji. Na tumeweza kuona namna ambavyo JB pia Jacob Steven na yeye pia amesikitishwa vibaya na hichi kifo cha mzee Kambi, na namna ambavyo amesikitika imeonyesha wazi kwamba alikuwa karibu sana na marehemu mzee Kambi, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Chanzo cha kifo chake, Coleta ambaye ni msemaji wa shirikisho la filamu nchini ameweza kuzungumza na kudai kwamba ilikuwa mzee Kambi ametokea Tabora kikazi na alivyorejea akaelekea kwenye kazi moja kwa moja sehemu inaitwa Pilipili, na ambapo akiwa katika hiyo kazi unaambiwa akazidiwa, wakamkimbiza hospitali, ndipo umauti ulipomkuta, na chanzo cha kifo chake inasemekana ni pressure. Coleta ameweza kuthibitisha wazi kwamba marehemu alikuwa na pressure na akiwa katika eneo lake la kazi presha ilimpanda na kukimbizwa hospitalini. Baada ya kufika hospitalini umauti ulimfika. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na tunaendelea kumwombea heri baba yetu apumzike kwa amani, na hakika kazi yake ni njema sana, haitakaa ije isahaulike. Katika nchi hii ya Tanzania alikuwa anafanya kazi nzuri sana, ameweza kuelimisha jamii kupitia tasnia ya filamu ya uigizaji kwa asilimia kubwa sana, na tunaweza kusema katika kazi yake kubwa hiyo ambayo ameifanya, mzee wetu ataendelea kukumbukwa daima na daima. Na alizaliwa tarehe 21 Oktoba 1956. Sio umri wake umeenda sana, lakini kidogo tunaweza kusema umesogea sogea kwa namna yake fulani. Mwenyezi Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Na media hii ya Bongo Choice tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki wote waliofikwa na msiba huu, na kwa taarifa nyingine zaidi tutaendelea kukusogezea kuelekea katika msiba huu mzito, pigo hili zito katika tasnia ya sanaa ya uigizaji. Wewe kama shabiki, wewe kama shabiki yake mzee Kambi, tuachie maoni yako hapo, lakini pia uweze kutoa pole kwa familia nzima.